Zuhurikum lirabbil alamin subhanahu wa ta'ala. Kumbukeni ndugu zangu katika imani, siku ambayo mtakaofufuliwa kutoka kwenye matumbo ya makaburi zenu, hafiyatan aqdamakum, hali ya kwamba wote mko peku, ariyatan ajsamakum, hakuna ambaye aliyevaa nguo yoyote, shakhisatan absarukum, kila mmoja macho ameyakodoa, yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradun muntashir. Siku watu watoka kwenye matumbo ya kaburi kama vile ambavyo nzige hajui mtu anatoka wapi anaelekea wapi. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at wa tadha'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukar walakinna adhab Allahi shadid. Siku mtakakiona hicho kiyama, siku ya kiyama utamuona kila yule ambaye mwanamke ambaye anamnyonyesha mtoto wake atamtupa amkimbie mtoto yule. Utaona watu kama vile wamelewa, kumbe hawajalewa, lakini adhabu ya Allah iliyokuwa ngumu juu yao siku hiyo. Laisa al-idi ahbabi fillah liman aqa walidayhi, haijawa idi leo kwa yule ambaye anawaudhi wazazi wawili. Kaifa yafrahu almuslim bihadha alyawm wa huwa aqun biwalidayhi, vipi muislam leo anafurahi kwa siku ya Idi, anatoka nyumbani kwake na bashasha, anakuja kuswali msikitini, hali ya kwamba anawaudhi wazazi wake wawili. Wawasaina linsana biwalidayhi, Allah amemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake. Hamalat ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amemchukua mimba kwa tabu, akamzaa kwa tabu, kwa dhiki. Nyote mmezaa humu, mnajua matatizo mlokuwa nayo. Vipi tunawatupa wazazi wetu leo? Unakula unafurahi na familia yako, hujui mamako anakula nini, hujui babako anakula nini. Vipi utaondoka kwenye ilana ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ar-Rasul alayhi salatu wassalam yaqul mal'un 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 man aqa walidayhi. Mtume anasema amelaaniwa, amelaaniwa yule ambaye mwenye kuwaudhi wazazi wake. Vipi utasujudu? Vipi unafunga? Vipi unahiji? Vipi watoa sadaka, hali ya kwamba unawaudhi wazazi wawili? Wazazi ndiyo kizingiti cha kuingia peponi. Shukuruni ndugu zangu ambao mmeruzukiwa mna wazazi nyinyi. Sisi tunatamani fursa hiyo angalau kwa kupepesa macho na kufumba. Tunayajua madhaifu yaliyotupita nyuma yetu, hatuna la kufanya ni kuomba dua juu ya wazazi wetu. Nyinyi ambao mmeruzukiwa juu ya jambo hili, mcheni Mola wenu juu ya